Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tutegemee ngoma nyingine tena, ngoma ya Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Tayari Baba Levo ameconfirm ya kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Sasa kwenye kuna kitu ambacho kinakuja, ningetamani kwanza nipate tathmini ya wimbo ambao umepita ambao Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo waliwahi kuutoa, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupata pia nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo wanaweza wakaongea. Miss Billion, nadhani pia na washusha shusha ya Diamond Platnumz featuring Baba Levo umeiona eh?
Nawashusha shusha, tunawashusha. Yeah.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri pia nadhani.
Mm.
Na Coming to the Reality pia ni baadhi ya nyimbo ambazo zikipigwa watu huwa wanashindwa kuendelea kusimama, wanajikuta pia wanacheza kwa sababu ya uzuri wa nyimbo. Na nikwambie tu Mwana HAS_BILLION, nikipata nafasi ya kwenda on trending tab ya Tanzania pia ni moja kati ya nyimbo ambazo ziliwahi kuiandika historia ya kuwa on trending, lakini tu sio kuwa on trending, kuwa on trending kwa kipindi kirefu zaidi kuwahi kujitokeza kwa upande wa Baba Levo. Nadhani huenda ukawa ndo wimbo wake wa kwanza kuweza kukaa on trending kwa kipindi kirefu kuliko nyimbo zote ambazo aliwahi kuzitoa.
Yeah.
Sasa tukiachana na hilo, nikwambie tu ya kwamba Baba Levo na Diamond Platnumz wametangaza tena ujio mwingine, na Baba Levo ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kusisitiza kwamba ninakuja kwa mara nyingine.
Nyingine tena.
So labda Miss Billion, hebu tusomee kwanza alichokiandika.
Ah, ujue napenda Baba Levo kwa sababu gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwanza ni mropokaji, lakini cha pili haogopi jambo lolote lile.
Ni
Anapoamua kama ana jambo lake anatamani kuwasilisha, basi ataliwasilisha. Hatofanya nini? Hataogopa.
Yeah, na wakati unaenda kuwasomea nikwambie tu kwamba wimbo wa Baba Levo uliopita tayari una zaidi ya views 2,300,000 na una wiki mbili, nadhani unaelekea wiki ya tatu.
Mm. Amejitahidi nadhani.
Ni amefanya vizuri sana kwa sababu hajawahi kuwa na wimbo ambao uliwahi kuwa na views wengi kama hivi.
Yes. Ehe. Baba Levo ameandika hivi, nadhani ni muda muafaka niachie ngoma nyingine, #BabaLevo featuring Diamond Platnumz.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana siwezi kuendelea kuiweka hii kolabo ndani, inabidi ni #serereke. Hapa hivi amekosea.
Ndiyo.
Nasema amekosea kwa sababu ameandika #seleleke. Umeelewa eh?
Yeah, nimekuelewa kwa maana yako unayotamani kuimaanisha.
Lakini Kiswahili fasaha nadhani watu pia wataniweka ni kuserereka. Kuserereka like sijui kufanyeje. Lakini ndo hivyo,
Na wewe hujui pia kama Baba Levo. Ila nimekuelewa.
nikisema kuserereka watu wanaelewa nini maana ya kuserereka, ni kama kuambaa fulani hivi. Yeah, yes.
Kwamba noma sana. Okay, sawa. So unaweza kuona ni kwa namna gani, lakini pia amesema kuseleleka nayo. So ni moja kati ya vitu ambavyo anavihitaji. Sasa najaribu kupata picha ya huu wimbo pia, unaweza ukawa ni wimbo wa design gani, ama inaweza kawa ni kick, kwa sababu Baba Levo anajitahidi sana eh?
Niserereke nayo. Hapana, nadhani pia hata kwenye nanili mlihisi pengine labda ni kiki,
Ni kwamba asingeweza kutoa.
lakini haikuwa kiki, ilikuwa ni nyimbo na tuliona imetoka, si ndio?
Ndio, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia alitushtua, kwa sababu alisema kuna wimbo anataka kutoa, tena akabadili gia angani, ndo akaja kutoa huo wimbo.
Yeah. Mm.
Nimetazama hii picha pia ambayo Baba Levo na Diamond Platnumz wamepigwa.
Mhm.
Nilikuwa najaribu kupatazama hapa na hisi ni Wasafi Headquarters kama sijakosea.
Mm.
Umefika mara kadhaa, unaweza kaangalia pia muonekano huu, japo wameipiga kala kidogo kama black and white fulani, japo still bado tunaona ni penyewe.
Ni penyewe, yeah.
Ya, na ni moja kati pia ya picha ambayo imekuwa na likes nyingi sana. Ana likes zaidi ya 16,446 ukiplus na mtu ambaye alikuwa pia amelike.
Ana likes 16,700, 16,727. Yes. If
727. Umeona ilivyoongezeka. Wakati mimi naichukua hapa inasoma 16,446.
mm.
Kwa hiyo imeongezeka zaidi ya watu wapatao 200 na kitu, na ni muda mfupi tu ambao umepita, kama dakika 20 na kitu.
Ambazo zimepita tokea nimeichukua.
Yeah.
Okay, watu wanasemaje? Wadau wanasemaje kulingana pia na ujumbe huu ambao yeye ameuandika?
Kiukweli wadau wanacheka, wengine wanasema chawa, wengine wanasema mganga wako kiboko.
Ndiyo.
Na huyu ni Kangale Makweta anakwambia mganga wako kiboko.
Eh bwana.
Lakini pia Vumbi la Mbeya sijui anakwambia chawa. Chawa.
Vumbi la Mbeya. No. Ni noma sana, ehe.
Kwani ulijua nini Billy?
Ni hilo jina tu ndio limenifurahisha, kuna kingine? Eti mara kuna kingine hapo?
Kuna maneno hapa katikati yanaendelea, lakini mimi nimesoma la kwanza na la mwisho.
Vumbi la Mbeya. Noma. Lakini pia nimependa hii picha, nimejaribu kuitazama. Unajua Baba Levo tokea ameingia kwenye ulimwengu wa utangazaji, nadhani ndio kipindi ambacho jina limekuwa maradufu kuliko mwanzoni.
Na ametumia, yani opportunity imekuja Yes, akaitumia ipasavyo.
Akaicheza nayo. Yeah, nimeona kwenye mitandao yake yote ya kijamii pia amekuwa Baba Levo wa Instagram, sio Baba Levo wa Instagram enzi zile. Lakini pia nakumbuka Baba Levo alikuwa ni kiongozi before, kama nakumbuka alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi Kigoma.
Alikuwa ni diwani, yes, alikuwa ni diwani.
Lakini alikuwa anashinda da. Yes, my point ni kwamba mara baada ya Baba Levo kuweza kutoka kwenye pia position ambayo alikuwa nayo, aliweza pia kumshukuru Mungu kwa kila kitu, akasema siku zote linapojitokeza jambo lolote huwa kuna future nyingine mbele ambayo Mungu anakuwa ameiweka. Na kwa mwingine huenda labda angeumia sana, huenda pia labda angekonda vile vile kwa kile kitendo cha yeye kuweza kukosa nafasi ya uongozi.
Kufanya nini?
Unajua ukiwa ni kiongozi
Nadhani uongozi ni aliamua kutoutilia, yani kuto kuutilia nini?
ni kuupa nguvu zaidi.
Maana kuupa nguvu zaidi. Hakudedicate maisha yake kwenye uongozi Wakati Ameona sio wakati wake alitumia vizuri, na kama utafuatilia vizuri Baba Levo alikuwa haishi da.
Wakati wake. Yeah.
Alikuwa anakuja mara chache sana. Lakini mara nyingi alikuwa anaspendi huko kijijini kwao.
Okay.
Lakini tunapokuja swala la sasa hivi, alikuwa ashaona like naweza nikafanya mambo mengi, pengine alikuwa tayari ana programu ashazipanga kama hivyo kuwa mtangazaji na nini, akaona ngoja niachane na uongozi niingie tu kwenye yes, nilee kitu kimoja
Ndio. Okay. Niingie huku. E bwana, ni noma sana. Lakini pia Baba Levo bwana, tutegemee tu kuipata hii collab ambayo inaweza kaja at any time t. Mziki wa Baba Levo pia unaanza kwa advance, ni sehemu ya waimbaji ambao pia wana level zao vile vile. Tukisema tunazungumza miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanakula kupitia pia mziki, nadhani Baba Levo pia tunaweza tukamtaja kama sehemu ya wanamziki ambao wanakula kupitia mziki wao.
kabisa.
So ni moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi pia kuweza kumpongeza, lakini pia nimpongeze mwana HAS_BILLION ambaye ametune in pia kwa ajili ya kuweza kufuatilia hiki ambacho kinaendelea, lakini pia nimpongeze Baba Levo kwa hii nafasi ambayo ameipata kuendelea pia kuachia mangoma mangoma mangoma, na tunategemea pia kuipata ngoma hii nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Baba Levo ama Baba Levo featuring Diamond Platnumz.
Oh yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.